Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa somo hili la tajweed, tupo tena katika halka hii nyingine tukiendelea na darsa zetu za ilm ya tajweed au fannu tajweed, ambayo tunachukua maalumati hayo kutoka katika kitabu cha Fannu Tajwid, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikhul Allama Izatu Ubaid Daas, Allah yarhamhu. Na tumefikia katika silsila ya darasa zetu hizi katika hukumu ya pili ambayo ni hukumu ya al-idgham. Kama ambavyo tumesema huko nyuma ya kwamba nun asakina na tanwin ina hukumu nne ama ina hali nne. Tukazitaja, ya kwanza ni idhhar, idgham, ikhfa na iqlab. Hukumu nne. Tumechukua hukumu ya kwanza ambayo ni idhhar, na leo tunaingia katika hukumu ya pili insha Allah tabaraka wa taala, nayo tuweze kuiona idgham ni kitu gani. Shekhe na mtunzi wa kitabu hiki ameanza kusema alhukmu thani alidgham, hukumu ya pili ni idgham, ambapo kaeka nambari moja hapo, kaeka taaliki chini, akasema kwamba alidghamu fi lugha, idgham katika lugha ni alidkhalu walmazj, ni kule kuingiza na kuchanganya, kuingiza na kuchanganya. Tukisema kwamba wewe unapochukua kalamu yako ukaingiza kwenye mfuko, hii kilugha unaambiwa ni idgham, sawa eh? Kwa sababu katika kitabu cha Hidayatul Mustafid Sheikh Abu Rima yeye amesema kwamba idgham huwa idkhalu shay'i fi shay'i, ni kukiingiza kitu kwenye kitu, kuingiza kitu kwenye kitu, kwamba hii ndio maana idgham kilugha. Unapochukua kalamu ukaingiza kwenye mfuko, hiyo tayari unaambiwa umefanya nini? Idgham katika upande wa lugha. Unapochukua simu yako ukaingiza kwenye mfuko, tayari unaambiwa kwamba wewe umefanya nini? Idgham. Unapochukua upanga ukaingiza kwenye ala yake, unaambiwa wewe umefanya idgham. Ama unapochukua kitu chochote kile ukakiingiza katika kitu kingine, unaambiwa umefanya idgham, sawa eh? Ama fi istilahi alqura, katika makubaliano na maafikiano ya wanachuoni wa ilmu hii ya tajwidi ni kwamba tunaposema idgham wanakusudia iltiqa'u harfin sakinin, ni kukutana herufi yenye sakna, biharfin mutaharrikin, na herufi yenye haraka, bihaithu yasirani, kwa sifa ambayo zinakuwa herufi mbili hizo harfan wahidan, ni herufi moja, mushaddada, yenye kuwekwa shadda, min jinsi thani, mfano wa ile herufi ya pili, sawa eh? Min jinsi thani, itokanayo na jinsia ya ile herufi ya pili. Kwa maana kama ni mim zinakuwa ni mimu mbili, mimu ya kwanza inakuwa na sukun na mimu ya pili inakuwa na haraka. Kama ni nun zinakuwa ni nuni mbili, nuni ya kwanza inakuwa na sukun na nuni ya pili inakuwa na haraka. Kama ni ya zinakuwa ni mbili, ya ya kwanza inakuwa na sukun na ya ya pili inakuwa na haraka. Ambayo hii idgham katika upande mwingine wa ilmu sarf wanaita masala wanaita tadhif, wanaita nini? Tadhif, ambayo ni pale zitakapokutana herufi mbili ambazo kama ni mutashabiha, zenye kufanana, sawa, yani herufi mbili ambazo zinafanana shaklan, Kwa umbile, khattan, kwa uandishi, sifatan, kwa sifa, makhrajan, na kimakhraj. Herufi mbili ambazo kwamba zinaafikiana katika kila nyanja. Sifa ni moja, makhraji ni moja, umbile ni moja, uandishi unaandikwa kwa hati moja. Mfano kama ni mim mim, ni ain ain, ni ghain ghain, ni fa fa, yani ziwe fa mbili, moja iwe na sukun, moja iwe na haraka. Sawa eh? Ambayo wanatolea mfano kwamba hii moja ambayo kwamba ina sukun, hii inajaliwa kama vile ni inaumwa, ina maradhi, na hii yenye haraka hii inajaliwa kwamba ni yenye afya, kwamba ni nzima. Sasa inachukuliwa hii moja ambayo kwamba ina maradhi, inaingizwa kwenye ile ambayo kwamba ni nzima, ili hii ipate kumea na iweze kuendelea kufanya kazi. Sawa sawa eh? Kwa sababu laiti kama zitabakia hizi zote mbili kwenye usomaji kutakuwa na thiqalun, sawa bainahuma, kutakuwa na uzito wa kutamka kwenye hizo herufi mbili. Sasa Sheikh anatuambia hapa kwamba idgham huwa iltiqa'u harfin sakinin bimutaharrikin, ni kukutana herufi yenye sukun na herufi yenye haraka, sawa eh? Bihaithu yasirani, kwa sifa ambayo zinakuwa herufi mbili hizo harfan wahidan mushaddada, herufi mbili ambazo kwamba ni zenye zinakuwa ni herufi moja yenye kuwekwa shadda, min jinsi thani, katika jinsia ile herufi ya pili. Sawa? Kwa maana kama ni mim ikishaingizwa pale, ikishachanganya kwenye mimu mwenzake, itabakia mimu moja tu, halafu juu yake pataekwa shadda pale, dalili ya kwamba hizi herufi zilizopo hapa ni herufi mbili. Twende kwenye ubao tuweze kuona kwa ufupi kabisa. Sheikh ametuambia kwamba idgham ni iltiqa'u harfin sakinin, iltiqa'u harfin sakinin biharfin mutaharrikin bihaythu yasirani harfan wahidan mushaddadan, sawa min jinsi athani. Tatoa mfano wake, kwa mfano sema shadda. Shadda, shadda hii inaandikwa hivi. Asili yake hii ilikuwa ni sha de da, sawa eh? Asili ya shadda ilikuwa ni shadeda. Herufi ya kwanza ina sukun, herufi ya pili ina haraka. Farra, farra asili yake ilikuwa ni fare ra, sawa eh? Marra amepita, sawa eh? Farra amekimbia, shadda amekaza. Asili yake ilikuwa ni fare ra, nini marera, sawa. Sasa aliposema kwamba ni kukutana herufi yenye sekna biharfin mutaharrikin, na herufi yenye haraka. Herufi yenye sekna hii dal, ona hapa shadeda, dal ina sekna hii, sawa, na herufi yenye haraka ambayo ni herufi ya dal mwenzake ambayo ina haraka ya fatha, shade da. Kisha akasema bihaithu yasirani, kwa sifa ambayo zinakuwa hizi herufi mbili, herufi ya dali hii, dali ya kwanza na dali ya pili, dali yenye sukun na dali ambayo kwamba ina haraka, zinakuwa herufi mbili hizo harfan wahidan mushaddada, harufi moja yenye shadda, ambayo hiyo baada ya kuifanyia idgham unaandika hivi shadda, sawa eh? Inakuwa shadda wahidan mushaddadan min jinsi thani, katika jinsi ya ama mfano wa ile ya pili. Kwa hiyo inakuwa ni herufi moja ambayo ni dal. Dal inachukua dali hii hapa unaiingiza kwenye dali mwenzake, hii unaichukua unaiingiza hapa, ukishaingiza hapa hii unaifuta, inakuja kuingia hapa, ikishaingia hapa inakuwa shadda, shadda.
Sawa eh? Shadda. Halafu alama itakayokufahamisha unaweka juu yake nini? Shadda. Ukishaka shadda, hii shadda ndio inakuja kufahamisha kwamba hizi herufi hapa ziko mbili, sawa sawa eh? Ambayo ya kwanza ilikuwa na haraka, ya pili ilikuwa na ilikuwa ina sukun. Ama ya kwanza ilikuwa na sukun, ya pili ilikuwa na haraka. Ama kwa upande wa kule kwenye masala ya sarfu, wao wanatoa mfano mmoja kama huu, lakini pia vile vile wanasema kwamba inawezekana pia zikawa zote mbili zina haraka. Mfano kama shadda, ukasema shadada, sawa eh? Shadada ikawa katika hali kama hiyo. Pia wanatoa mfano kwamba hivyo pia inawezekana, hii itachukuliwa itaingizwa hapa, halafu tekwa shadda juu yake, ikifahamisha kwamba hiyo ni herufi, hizo ni herufi mbili. Kisha wengine katika vitabu vingine wanaongezea hapa bihaithu yasirani harfan wahidan mushaddada, wanaongezea maneno hivi, wanasema yartafi'u al-lisanu indahu au indaha, yartafi'u al-lisanu indaha irtifa'atan wahidatan, sawa. Yartafi'u al-lisanu indaha, unainuka ulimi kwenye hiyo herufi ambayo imefanywa nini? Idgham, irtifa'atan wahidatan, mnyanyuko mmoja, unanyuka mnyanyuko mmoja. Shuf, unaposema farira farira farara au marira au shadada, ulimi unainuka mara ngapi? Unainuka ulimi mara mbili. Shuf, shadada, mara hizo mbili ulimi umeinuka. Lakini ukisema shadda, ulimi umeinuka mara hiyo mara moja. Shadda, farra, marra, sawa eh? Kwa hiyo inakuwa ukishaifanyia idgham zinakuwa herufi hizo ni ulimi unainuka mara moja, sawa. Haya, tuje katika idgham. Anachokikusudia katika idgham, kwa sababu tunasoma hukumu za nun as-sakina tanwini, ni kwamba inachukuliwa nun as-sakina au tanwini unaiingiza katika ile herufi ambayo kwamba imefanywa nini? Idgham. Mfano kama ni ya may ya'mal, may ya'mal, may ya'mal. Hizi ya hapa asili yake zilikuwa ni mbili, kwa ni may ya'mal, may ya'mal, ilikuwa hapa na ya mbili hapa, ya kwanza ina sukun, ya pili ina haraka. Ikachukuliwa hii ya kwanza ikaingizwa hapa, ikawa sasa ni herufi moja tu, may ya'mal, hakadha. Twende kwenye kitabu, anasema idha waqa'a ba'da nuni sakinati, itakapotuka baada ya nun asakina, itakapotuka au itakapotokezea baada ya nun asakina au tanwini au tanwini fi awwali kalimatin ukhra, mwanzo wa neno jengine, ahadu hadhihi alhurufu, moja ya herufi hizi, allati hiya, herufi ambazo ni ya ra, mim, lam, waw, nun, sawa. Almajmu'atu, zilizokusanywa fi lafdhi, katika tamko yarmalun au yarmulun, katika tamko yarmalun, zitakapokusanywa zilizokusanywa herufi hizo katika neno au tamko yarmulun au yarmalun, yote sawa, imma bifathi almim au bidhammi almim, sawa. Kisha sema tudghamu nuni, tudghamu an-nunu sakinatu au tanwinu, hapo itachanganywa nun as-sakina au tanwini biharfi al-idghami, kwenye herufi ya idgham ama na herufi ya idgham, fayasirani, zitakuwa herufi mbili hizo, yani nun au tanwini pamoja na ile herufi ya idgham, ka harfin wahidin, Itakuwa ni kama vile herufi moja mushaddadan iliyowekwa shadda min jinsi thani, sawa katika umbile la ile herufi ya pili, katika umbile la ile herufi ya pili. Kwa maana kama ni nun asakina itachanganywa kwenye ile herufi ya mbele, kwenye ile herufi ya idgham. Kama ni tanwin itachanganywa kwenye ile herufi ya idghamu kadhalika. Baada ya kuwa hizi ziwe ni herufi mbili ambayo ni nun asakina au tanwin na ile herufi ya idgham, hapo inakuwa ni herufi moja tu, sawa, ambayo wewe unaitamka baada ya kuifanyia idgham, sawa sawa. Kwa mfano kwenye mifano utakuja kuona lakini kwa mfano kama tulivyotoa hapa nun asakina hii nun asakina mmeiona hii nun asakina hii na herufi ya ya. Ya ni moja katika hurufu za idgham, sawa. Tuna hurufu za idgham ambayo ni katika zile kigawanyo cha kwanza ambacho ni idgham bighairi ghunna, idgham bighairi ghunna, sawa. Kwa hiyo hii nun asakina inachanganywa hapa kwenye ya, inachanganywa kwenye ya. Baada ya kusema man ya'mal, baada ya kusema hivyo man ya'mal, nasema may ya'mal, may ya'mal, sababu nun asakina hii unakuja kuichanganya kwenye ya. Ukishaichanganya kwenye ya, hii nun asakina inakuwa inageuka kuwa ya. Kwa hiyo unaitamka ya hii, huitamki, sawa. Isipokuwa tu katika hii nun kunabakia sifa yake. Inabakia nini? Sifa yake ambayo ni sifa ya ghunna, kama ambavyo tutakuja kuona huko mbele. Sheikh atakuja kuelezea kwamba ni kipi hasa kilichopelekea kuitwa hii idgham naqis, sawa. Imeitwa hii idgham naqis ama idgham bighairi ghunna. Kilichopelekea kuitwa hivyo ni kwamba lidhahabi dhati alharfi wa baqai sifatiha, ni kule kuondoka dhati ya herufi ambayo ni nun na kubakia sifa yake ambayo ni sifa ya ghunna. Ni kubakia sifa yake ambayo ni sifa ya ghunna. Nun sifa yake ni ya ghunna, kwa hiyo ghunna inabakia hapo. Tunasema may ya'mal, sawa, wa man ya'mal mithqala dharratin, sawa. Kwa hiyo hapa katika utamkaji utakuja na mbele kwenye tathbiq, utasema hivi kwenye utamkaji may ya'mal, may ya'mal, sawa. Baada ya kusema man ya'mal, unasema may ya'mal katika shakli kama hiyo ama katika usomaji kama huo. Kisha akasema wal idghamu ala qismain, na idgham imegawanyika vigawanyo viwili, idghamun bi ghunnatin, idgham yenye kuwekwa ghunna, na idghamun bila ghunnatin, na idgham ambayo haiwekwi ghunna, na idgham ambayo haiwekwi ghunna, sawa. Kisha akaanza kudadavua kigawanyo kimoja kimoja, akaanza na idgham bi ghunna ambavyo kama Sheikh Suleiman Al-Jamzuri anatueleza kule katika Ahkam An-Nun As-Sakina katika mandhuma yake ya Tuhfatul Atfal wal Ghilman, anasema linnuni in taskun walitanwini arba'u ahkamin fakhudh tabyini falawwalu al-idharu inda ahrufi lilhalqi sittin rutibat falta'rifi hamzun fahaun thumma ainun ha'u muhmalatani thumma ghainun kha'u. Kisha karaja kigawanyo cha pili akasema wathani idghamun bi sittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat lakinaha qismani qismun yudghama fihi bighunnatin biyanmu ulima illa idha kana bikilmatin fala tudghimka dunya thumma sinwanin tala. Wathani idghamun bighairi ghunna fi lami warra thumma karriranna. Kisha akaanza kuingia katika hukumu ya tatu ambayo ni hukumu ya iqlab, na huko sisi leo hatujafika, tutakuja kuiona pia vile vile. Tuko hapa wathani idghamun bisittatin atat, na kigawanyo cha pili cha hukumu za nun as-sakina na tanwini ni kigawanyo cha idgham ambayo imekuja ikiwa na herufi sita. Wathani idghamun bisittatin atat, na kigawanyo cha pili cha idgham ni kigawanyo cha idgham ambayo imekuja ikiwa na herufi sita. Sawa, fi yarmuluna, katika neno yarmulun au yarmalun, indahum ay inda ulamai tajwid qad thabatat, imethibiti hivyo. Lakinaha, akasema lakini Lakinaha, lakini hizo herufi sita za idghamu hizo qismani, zimegawanyika vigawanyo viwili. Qismun yudghama, kigawanyo cha kwanza kinadghimishwa, yani kinachanganywa, sawa Fihi, ndani yake, bighunnatin, inachanganywa na ghunna, ulima, limefahamika hilo, sawa sawa. Akaanza kutaja hizo, sawa. Illa idha kana bikilmatin fala, isipokuwa itakapokuwa katika neno moja, yani nun asaki na tanwini zitakapokuwa katika neno moja, mfano kama neno sinwan, sawa, bunyan, ad-dunya, tutakuja kuona huko mbele hapo. Fala tudghim, hapo wasema usidghimishe, kadunya, kama vile mfano dunya, wa sinwan tala, thumma sinwan tala, kisha neno sinwan ime soma hivyo ama imeandamia hivyo, imefuatia hivyo. Kisha ija kingine kwenye kigawanyo cha pili, wathani idghamun bighairi ghunna, na kigawanyo cha pili ni idgham bila ya kuwekwa ghunna, na hiyo yasema imekuja fil lami warra, inapatikana katika hukumu katika herufi ya lam na ra. Thumma karriranna, kisha likariri hilo na ulijue vyema hilo. Kwa hiyo hivi ni vigawanyo viwili vya idgham ambavyo insha Allah tabarak wa taala tutakuja kufahamu na tutakuja kuona udadavuaji wake, qismun ba'da qismin, kigawanyo baada ya kigawanyo chengine insha Allah tabaraka wa taala, na tutakuja kuona usomaji wake na utamkaji wake vyema kabisa, kwa sababu katika kitabu ambacho kimeweza kufafanua vizuri hususan kuitamka hii hukumu ya idgham ni kitabu hiki cha Fannu Tajwid cha Sheikh Izatu Ubaid Daas. Imekuja kueleza vizuri hapa kwenye idgham safi kabisa, yani jinsi au namna ya utamkaji wake, na bila shaka tutakuja kuona kwamba sio ule utamkaji tuliozoea kuutamka sisi, sawa sawa, tutakuja kuona, na baada ya kufahamu tunatakiwa tuweze kubadilika vyema kabisa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.